Wana access ya kuingia kila mtu kwenye akaunti ya mwenzie, yani kwa hatua ambayo walifikia. Umeona? Kwa hiyo mwanamke anampekua boyfriend wake, anaona chati za Nana Dolls na boyfriend wake, kwa kumbe kweli wapenzi, akachukua zile message na kuziweka mtandao wa kijamii.
Hebu subiri kwanza, huyu urafiki yake na Nana wa karibu ni maarufu?
Isidingo sio maarufu.
Isidingo zenidi Isidingo.
Sio maarufu?
Ya huyo mwanaume sio maarufu, hajulikani kabisa.
Sio maarufu. Sio huyu pia watu wengine walikuwa wanamtilia shaka.
Ni jirani yake, sio maarufu kabisa.
Ah, okay.
Wewe unasema zaidi?
Sema hii story wangeiweka vizuri zaidi.
Sio njaidi.
Yaani wao walivyoiweka kwamba mimi mwenyewe sielewi. Yaani
Hii story wangeiweka vizuri zaidi.
Aliweka vibaya.
sasa yeye Nana alikuwa na maana gani kukubali kile alichoambiwa wakati alikuwa anajua kabisa italeta madhara mbeleni?
Kuchat. Hivi wewe una mahusiano yako ambayo yako very serious, ni mtu ambaye anakutengenezea maisha, anakwambia eti tufanye kwa ajili ya kumkomoa huyu mwanamke wangu, naambia hapana, mimi hapa siwezi kufanya kwa ajili
Eti
Da, hapana.
yako rafiki yangu, kwa sababu mimi nina mahusiano yangu lazima niyalinde.
Na wewe wakati hadi mwanamke mwenzio alikufuata akakuuliza, Nana, una mahusiano na boyfriend wangu, ukakataa.
Ukakataa, alafu
Sasa
Basi
ukachati naye hivyo hau.
kwa nini ulikubali?
itoshe kusema tumpigie makofi Nana na akili nyingi sana.
Sasa baada ya zile message kuvuja mitandao ya kijamii, ndio ule mwamba sasa kigogo kakasirika.
Yaani.
Akakasirika.
Na ndio mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi hawana mawasiliano mazuri.
Simu.